Hii ya pili inafaa relax.
Yes guys, niko hapa ELMPIRE inapatikana Cheptulu hapa hivi. Baada ya kuwa na msanii wao mmoja anaitwa Mswati hapa hivi, so ameniconnect, niko hapa na production crew hapa, watakuwa naeleza walianza kazi yao wanafanyaje hapo. So fika pale YouTube at MCVendi254, like, subscribe kwa kupata interview. So watajitambulisha kwa majina yao. Bro, unaitwaje?
S Drew. Tag yangu mostly ilikuwa S Drew on this, but lately nimeichange ni something like S Drew give me that, so that's the sound utaipata kwa, as in the tag utaipata kwa most of my beats.
Ndio.
Yeah.
So under a production, wewe uko under which section?
Mi niko under music production.
Yeah.
Mi ndio the beat maker, pia producer.
Ndio. Yeah.
Though producer tuko wawili.
Ndio.
So mostly mi hurecord msee namuundia beats, yeah, and stuff, yeah.
Yo. So next one hapo hivi na huyu tena huyu ajitambulishe. Yes bro.
Yo, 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 yo.
Yeah.
Kwa majina ni El Dante. That is my official name.
Eldant. Yeah.
But wasee wananijua ka Dante.
Hata mimi nimekusikia.
Umenisikia? Now this is him.
Nimekusikia sikia tu. Yeah.
A very simple guy.
Yeah.
Right from the streets. From the streets.
Ah.
Yeah. So under ELMPIRE, mi niko department ya photography and by any given chance umeona shoot yote huko nje ya ELMPIRE, I'm the one behind the cameras.
Yeah. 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 Ndio wasee kwa mana picha za watu.
But I really do that by the way. In as much as mi hupiga shoot sikatai,
Oh. Yeah. Yeah.
uchelewa.
Ndio.
Photography it's all about, unajua kuna editing and all that. But kazi yes, sometimes uchelewa.
Before tuanze nataka nikuchokoze kiasi.
But
Unakumbuka ile story ya msee ambaye alienda kufanya photography kwa harusi ya kula eat or delete? Eat or delete.
Okay, to me by the way siwezi fanya kitu kayo because hata before like niende kwa nini niitwe job, my main aim ni niko na hiyo stuff inisaidie kugain do, ndio?
Ndio.
That is the main thing, niko na hiyo camera. So ukiniita job mi na expect do. So mi ukiniita kwako si ati ni expect kuja kukula, mi na expect do. So hata mi ukishanilipa at the end of the day najua hiyo do ukinipea mi nitaenda kutafuta food, siwezi fanya kitu.
Ah, sawa sawa.
By the way, wase waharibia photography jina.
Ah, thank you, thank you.
Wase sifurahi, sifurahi kabisa.
Ilikuwa tu by the way, by the way. Hujafurahia.
Ufurahi maneno hii.
Sifurahi. Yeah.
So wacha nirudishe hapa kwa nini kwa producer hapa hivi.
Okay.
Aha.
So wewe ulianza when? Ulijitambua unaweza kufanya hii kazi ya beat maker hivi?
Ah, hey, it's been a journey. Yeah, nilianza like me at first nilianza ka musician.
Musician. Yeah.
Yeah, mi ni rapper, ama vocalist pia, mi huimba pia.
Yeah. So ujirekodi mwenyewe tena.
Mi hujirecord like most of the tracks hapa hivi zangu, mi hujifanyia everything. Yeah, so nilianza specifically music production, nilianza 2018.
Yeah.
Ndio nilianza tu kujifunza tu mwenyewe, like si kufunzwa na msee.
So kwenda chuo music kama hiyo.
Si kuenda chuo, chuo nilienda ni YouTube. Tutorials.
Tutorial tu.
YouTube is your best friend.
Zinasaidia by the way, ndio zimenijenga hadi penye niko. Yeah, na so far ni journey tu, bado tunaendelea, bado tuna grow.
Na ulijipataje ELMPIRE hapa hivi?
Yeah. ELMPIRE hapa, so nilikuwaga nasoma Friends College, Kaimosi huko chini, FCK.
Yeah. Ndio. Yeah.
So during that time, hiyo period nikiwa mwanafunzi, nikakutana na CEO wa ELMPIRE.
Yeah. Ndio.
At that time ELMPIRE hata haikuwa like, ilikuwa kadogo, tulikuwa tunafanyia stuff kwa nyumba, nini nini, ndio ilikuwa inaanza, yeah.
Yeah. Ilikuwa inaanza tu.
So ndio like tukashikana sasa at that time. Though nilikuwa chini, sikuwa, but kajourney kamekuwa like unajua ni kaa stairs, unapanda mdogo mdogo.
Yeah. Mzee. Hata kama ni mbegu tu. Nasema lazima igerminate, itoe leaves, ifike kwa stems, ndio ifike kwa fruits.
Unapanda, ina germinate kidogo, katoe leaves,
Inakuanga tu hivyo. Yeah.
So it's been a journey by the way, yeah.
Yeah. So, yeah.
Na above all tunasema ni God.
Sasa pia huyo Dante atawaambia sasa hivi.
Dante.
Dante, wewe ulijikutaje tu na uko tu hapa tu unafanya hiyo?
Okay, at first by the way, mi nasema na Shukuru saa God pale amenitoa juu the little time nimekuwa in photography field, nasema saizi zimepita miaka 2 and some month, And there is this friend of mine manze, we used to hang around.
Ndio. Eh. Mm. Mm.
Hata is part and parcel of ELMPIRE. Yeah, though yeye ana deal na videography.
Ndio.
So Mdidi, wherever you are manze, big up. Yeye ndiye alini introduce in the field of photography. Yes, nilikuwa na passion, But with hadi mimi mwenyewe nikitaka shoot nilikuwa nataka Kakamega shoot huko.
So tuseme. Eh. Eh. Eh.
But nikafika mahali nikaona like hapana, this thing since niko na passion nayo, let me try to at least ikuwe ni mimi naifanya, si mtu mwingine ananifanyia, ni mimi naifanya.
Ndio. Mm. So wewe kwa watu wale wa kubeba stand light.
Asa something sasa something funny with that, eh?
Mtu wa mkono.
But there's something funny with that, eh?
Eh.
The very first day yenye ELMPIRE ilikuwa inalaunchiwa sasa, since we are ndo like the founders of ELMPIRE.
Eh. Eh. Eh.
So by the time walikuwa wanafanyia kwa nyumba, by the time inakuja kulaunchiwa, sasa nimekuambia mimi nashukuru sana God sana because the moment tutolewa hivi ndo it like kila mtu huku nje ajue like there is something like ELMPIRE in exist, eh?
Ndio. Eh. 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 Ndio. Ndio.
Hiyo ndo day tulipatana CEO na huyu mwingine now who is Mdidi, huyo naye tulikuwa tumejuana at least some time back.
Si hapo. Mm. Yo, Mdidi alikufunza kazi, so mlikuwa mmejuana kitambo.
Tulikuwa tumejuana kiasi. Lakini sasa ya kuniweka in the position ya wewe ndio utakuwa unabeba stand Z.
Mm. Mm.
Tumeenda in the field hata ikuwe job iko serious aje.
Yeah.
Sijui like I don't know, najua tu hapo ndo pa kufinya nini, hii ni ISO tosha. Tuko wedding lakini mimi ndo niko on the main camera.
So, on.
I don't know anything.
Eh.
So mimi na big up sana huyo jamaa because yeye ndo what I'm doing like right now, niko sure hata sasa nimeiva photography kumshinda mbali sana, but
Mm. Hata useme.
Usijichoche.
sikujichocha, but is my teacher by the way.
Ah, By the way, mimi nimekusikia although sijaipatana na the first time. Photo zako ni moto.
Aha.
Hizo tu ni zangu.
Thanks, thanks, thanks manze.
Thanks. Eh.
Yeah.
So mko na business ya photography, tafuta Dante, rudishia hapa nini.
Haina issue.
Yeah.
Yep.
Sasa hapa hivi challenge kubwa ya wasanii ni gani hapa hivi? Msanii akikuja, for example mimi nimekuja hapa hivi nakwambia nataka nini, nataka kuimba.
Aha, yeah.
The first process ni gani?
Aha, so challenge yenye hukua huku sana.
Mm.
Watu wako talented.
Ndio.
Wengi sana wako talented.
Yeah.
Issue sana sana inakuaga inahusu financial stuff hivo.
Yeah.
So unapata msee amekuja, si like venye unajua penye studio iko, rent inalipwa, nini like and stuff, kila kitu.
Yeah, studio amekuja. Kuna tokens zinalipwa.
At the end of the day pia mtu amekuwa hapo anafaa atoke hapo na kitu.
Kwanza uko na familia. Yeah, kabisa.
Familia, tuko na familia huku.
Okay.
So, unapata
Danda sema ako na familia.
Ah, watanisikia.
huyu ni kijana mdogo huyu, huyu ni kijana mdogo.
Yeah.
Usiseme hivyo bana bro, nimenyoa ndevu.
Bado wako kwa magoti.
Bro, nimenyoa ndevu jana tu.
Eh.
Jana tu nimenyoa ndevu.
Eh.
So, unapata mtu anakuja ya ako na ngoma fiti sana, but issue unapata ni hapo pa pesa sasa.
Eh. Mm.
Hapo ndo msee analia, analia like tumejaribu ndio kabisa, lakini unapata at some point si ndo tunaumia.
Mm. Mm.
Hiyo ndio inakuwaga tu challenge tu peke yake, but huku kwingine wasee wako talented nini.
Nishaikuta msanii ambaye hawezi usanii, mtu ambaye hajui, yani sauti yake unasemanga ni kwa key ama ni kwa gani?
Ah.
Unafanya sound mixing haingii.
Challenge ka hizo hazikosagi kila mahali, but nimesema tu generally watu wako talented.
Eh. Eh. Ah, sawa.
Like unaweza pata like iko kwa ratio of 1 to 10.
Eh. Mm. Mm. Oh.
Yeah. Kwa 10 people, mmoja ndiye anaweza kupea challenge, but hawa wengine tu unapata wako fiti, wako fiti, wako fiti.
Mm. Ukipata msanii kama wewe unamrekodia tu hivyo aende tu ajipange nayo mbele ama?
Hapana, lazima umcoach.
Eh? Say, Dante, wewe challenge kubwa ni gani? Kwa photography na hapo hivyo.
Challenge by then ni kadhaa.
Eh.
Ya kwanza naweza kuambia like unaweza pata, unajua kwa photography ukiwa na camera kuna kitu inajiita shutter counts.
Ndio. Shutter counts.
Na hizo ni ziko kwa nini ya camera, memory card ya camera. Wachana hii card yenye unang'oa unaweka kwa lapi.
Yeah.
So the moment usha click hivi, hivyo ni hivyo imeenda.
Ndio. Yeah.
Haiwezi jirudisha huko.
Yeah.
So unapata zimewekwa like ziko to a limit.
Ndio.
So the more unaendelea kuitumia the more zinafanya nini? Unaweza pata umepiga client picha kaa 10. Kwa hizo picha kaa 10 amechagua hivi picha mbili peke yake.
Oh.
Hizi zingine zote amedelete. Is that a wastage ama?
Yeah.
Si hiyo ni wastage kabisa, ume waste like whatever.
Yeah.
Na inafaa upate do at the end of the day, stuff ikichapa ubuy ingine mpya.
Yeah.
So ni challenge ingine kubwa sana yenye mi like mi hupata. Alafu another thing ni kuna hii stuff ya nini, hii stuff ya unapata client umempiga picha asubuhi kitu ka 8, by 10 ashaanza kupeleka mbio na alipiga picha kama inafaa uziedit na Photoshop, si ka Lightroom like nini, unajua ukitaka perfect shape photo fiti, Photoshop is the best nini.
Eh. Mm. Mm.
You like lazima ukuwe na picha moja picha moja.
Mm.
So ile kuna, yeah, some clients wako impatient na hawataki ku.
Lazima impatient kabi. Eh.
Alafu sasa nao kuna ile sasa another big challenge ni umefanya msee job yake fiti, umedeliver, alibaki na balance yako. Wewe uliambia client kama unataka thao 2 umpige event yake maybe nusu siku, atakwambia shika hii punch, alafu the moment utanipia tu hizo picha hivi, I'll finish up what is remaining.
Eh. Eh. Nakublock.
Shamtumia picha, ai, okula block tena ingine kubwa sana.
Unakula block. DP inapotea.
Ka ile wall ilibuildiwa Jerusalem, huwezi vuka. Sasa inabaki tu hivyo bana. So challenges ni mingi, hata nikianza saa hizi hata maliza, ni mingi sana manze.
Hey. Eh. Na maphotographer mko na na madem sana. Wewe una control, najua uko relationship, ndio? Uko na mtu. So
Okay. Sawa, yeah.
Anything you say?
Will used against me in the court of law.
Yeah.
So ni sawa, by the way, me I'm in a relationship by the way, but in a very serious.
so control, unajua kuna madem fulani ya Dante umempiga picha but hataki kulipa, but sasa anataka mambo mengine. I think you understand.
Sasa that is the nonsense I never do. Ah, yeah.
Eh?
Time ya biashara ni ya biashara.
Eh?
Tosha. Kuja tupige story, tutapiga story fit, but time ya do.
Mm. Eh, akamwambia Dante, unajua nilibarikiwa.
Nilibarikiwa. Na hata mimi na mwenye alibarikiwa jamani, ana kila kitu. Bonga points ziko. Ah, mfupi anapendeza. Ah.
Anakwambia le shower blessings.
Ndio hivyo like, but sasa when it comes to work by the naona nimeangalia job because at the end of the day atanichocha hivyo alafu aende zake.
Mm. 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 Mm.
So mi,
Mm. And your intention ni ulikuwa mpige picha au kwa
yeah. So unaelewa kuna mpaka those private photos zenye huu sometimes uitu upige like
Wachana na.
wachana nayo.
Mm.
Akili mtu wangu.
Sawa, rudishia hapa item yako hapa.
Yeah.
So tumerudi kwako. So baada ya kurekodi hizi ngoma zote hivi tu.
Yeah.
So around huko Western hizi media house zina support hizi muziki.
Aha.
Local, unajua ni local talent hii.
So far wajua hii local talent ina depend na vile artist mwenyewe ana push mziki yake.
Mm. Mm. Oh, yeah.
Na pia si husaidia like artist kupush mziki.
Mm.
Mostly siku hizi miziki unapata si kama ile ya kitambo unawekewa kwa CD, unatembeza ukiuzauza hapo.
Kwa soko unaweka hapo hivi.
Saa hii sasa ni tricky juu unaweka YouTube, unashare, unashare, unashare.
Mm.
So challenge ya huko sasa ni kushare, ushare, ushare na wasee wanapita wanapata link. Tuseme kwa mfano wewe, ukipatanaga na kila link unaklikigi kuona ama zingine unapita?
Ndio. Karibu 80% lakini 20%.
Sasa we imagine huyu wa local akuwe kwa hiyo 20% yenye umesema.
Angalia link ambayo imesiclick ni Telegram. Yeah, eh.
So like hiyo ndio inakuaga ni challenge sasa kwa kunini.
Mm.
But so far mi naona ni bidii ya msee pia.
Mm. Mm. Mm.
Bidii ya msee, yeah.
Na hii mziki ya Gengeton unaichukuliaje kaa wewe hivi?
Genge,
Cause wana diss sana, wana kuna
mimi naona kila type of music ni art.
mm. Mm.
Ni art.
Na hii time ya Gengeton.
Na South Africa wako na mapiano, Tanzania wako na bongo, Naija wako na hiyo Naija yao.
Mm. Mm. Mm.
Kenya tukubali tu kitu yenye tuko nayo, tuko na genge.
Yeah.
So but unajua pia kuna genge gospel. Unajua hivyo?
Ziko modern gospel.
Genge si lazima ikuwe hiyo chafu yenye watu wanajua.
Eh.
So but ndio mingi ni chafu, lakini siku hizi wameanza kuwa wasafi wasafi kidogo.
Sasa tuseme hivi,
Alfred Mutua amefanya mambo.
wewe unakubaliana na Eric Omondi akisema una hizi ma media house ama za show zikuwe 70% ya Kenya.
Aha, wajua pia hauwezi limit hivo.
Eh.
But like in as much as wana play za nje, wape hapa time.
Mm. Mm. So msema kuna genge safi, ndio?
Genge kuna genge safi, si yote lazima ikuwe chafu.
Mm. So kusema una rekodi muziki yote ikuwe genge lokusa.
Tuna rekodi yote ya kanisa, ya nini, ya.
Eh.
Hauko limited. Na Dante kumrudishia huko sasa hivi. Eh? Dante, we una record any video?
Okay, to be honest, there are some things zenye siwezi taka like in as much as wanasemanga like what goes around comes around, sindio? In as much as mtajificha mahali mfanye something very private, but at the end of the day siwezi taka like I ruin my reputation outside here, sindio?
Oh, unataka CV yako L Empire Media.
Because hii ni logo kubwa by the Empire, logo kubwa. So pia si hatuwezi taka like tuchafue jina at the end of the day, si ndo tulifa, because pia we are trying to look back into the society.
Yeah.
What are we trying to deliver? What are we trying to show up? Unaona?
Yeah.
So pia sifanye tu any video anyhow video because ni kazi imetokea.
Yeah.
But video wedding tunafanya na photoshoot, birthday, graduation, traditional, everything, but apart from those dirty ones zenye si zenye society ingekuwa against.
Birthday, tradition, zote tu burial ziko against society, you never, yeah.
Yes, no.
So tukiwrap up hii interview yangu hapa hivi, wewe ni producer mgani unamkubali Kenya?
Aha, hey, maproducer ni wengi Kenya. Like wale wenye wako juu pia like bora ana produce tu kazi fiti. Like mi sina mtu specific. Juu hata mimi naeza sema najitambua.
By the hapo hapo umecheza safe hapo hivi.
Naeza sema hata mi najitambua. But like bora msee anafanya tu kazi fiti. Hata ikuwe upcoming kamdogo tu.
So we ni plans zako ndio mwaka imeanza hii 2022, what are your plans? Kama wewe kama production crew ya ELMPIRE hapa hivi, what's your nini plans hii mwaka hivi?
Aha. Like na plan tu ku explore more. Kugain pia, si unajua like hii ni process, ni step by step.
Yeah. Yeah.
Like sahi msee mwenye ako huko na mimi bado like sijafika huko, kuna penye sijafika. So like na struggle every day, every day, every day and every day to learn, yeah, kujifunza like huyu msee venye ako hapo alifika aje.
To be better. To be
So majorly plans tu ni yenye kila msee anaweza kuwa nayo, hata yenye uko nayo.
No, ushasema kitambo ni kuwa perfect. Pia Dante huyu tena tuambie hii mwaka, unajua COVID ili affect sana ma photographer. So sasa hii najua kuna nchi ilifunguliwa, so events ziko.
Yeah. Kabisa. Yeah.
So mtu akitaka kupata kama Dante, apart from ELMPIRE, unajua unafanyanga business zingine kando, si ndio?
Yeah. Mi hufanya.
Sa mtu akitaka kupata wewe tu kivyako tu, kivyako nini, unataka kupeana handle zako.
Personally.
Personal.
Okay, juzi juzi tu those are some of the new plans that tulikuwa nazo ka studio. Unajua hapa hivi ELMPIRE, it's like a, not even it's like a, ELMPIRE, it's a family, and it's a very big family by the way.
A big family, big family bwana, big family.
Yeah, it's a big family. So ni juzi tu tulikuwa na, this was some of the plans za new year, and of which sasa tuko new year. Tuko nini, tuko Facebook at ELMPIRE, not actually at ELMPIRE. Facebook ni ELMPIRE official. Nini IG ni at ELMPIRE official.
IG, Twitter.
Twitter ni at L_ELMPIRE official also. Alafu mengine tunaweza ongea baadaye.
Personal tena Dante.
Personally siwezi kudanganya like I'm having a personal nini handle ile yenye unaweza kuja, hiyo it's my wall, unaweza nipatizia, because nakuwa like I'm very much committed to this is like my home.
Yeah.
So niliona like there is no way ya mi kwenda nianze kufanya vitu zingine personally nje kiasi, na because hata ukuja hapa hivi mostly mi ndo napatikana hapa most of the time, na huyu na kuna wengine ako pale mbele ule mdidi.
Sawa.
So ile kunipata like nataka kufungua another nini kiasi inakuwa tricky. We are just but committed here.
Ni special thanks kabisa kumshukuru mtu kuambia tu anyone ni ELMPIRE CEOs, founders.
That is like hata venye umesema tu hivyo, no one else but to the CEO of ELMPIRE manze. You know, we imagine ELMPIRE venye iko hapa na tumesema like we are like a family. Kama angeleta kitu kama hii, mayouth kama sisi saizi tungekuwa some of us tuko wapi?
By the way, mihadarati.
Mihadarati, si ndio? Mtu like ako huko home ama maybe ako huku Cheptulu na romrom around, anything can happen.
Yeah.
Ndio hivyo. So yeye unapata mtu anakuja hapa studio, like mnapiga story, mna share ideas, mna nini. By the way, mimi sikwangi musician but ameanza kuniingiza kwa music, saizi tumefanya ngoma kadhaa naye.
Wacha
Sasa kama angekuja hapa, si unaona ingekuwa something.
nitakutafutia collab na Steve Simple Boy.
Ako fiti.
Tutapiga, sikatai, itapiga by the way. Itapiga, si ati nini. So by the way, special thanks go to Elidrisa, our CEO manze. Thank you manze, umetutoa mbali na you are still taking us far that we know. Na sisi tunakuombea sa God manze, endelee kufungulia ways, endelee kutusupport.
Yes.
Big up.
Na wewe sasa nataka upate location ya ELMPIRE, mtu ambaye hajasikia ELMPIRE nataka kumwambia location mpaka afike hapa hivi.
Location ya ELMPIRE tuko Vihiga County 038.
Nipiga account number 038. Ndio.
Huku kunaitwa Tiriki.
Tiriki
Kuna Tiriki.
Tiriki. So hapa Cheptulu, ukifika Cheptulu, Cheptulu Kaimosi, hiyo ndio jina inajulikana sana.
ama Kaimosi.
So ukifika Cheptulu Kaimosi, upate tu mtu mwambie akupeleke tu Silent Corner. Hapo ndio tuko. Hapa ndio Silent Corner. ELMPIRE.
Wacha nikusaidie. Sema Kapsabet to Kisumu Road.
Exactly.
Alafu ukifika hapo stage ya Easy Coach
So tuko exactly.
Wengi wanajua hizi kocha.
hapo hivyo ambia
Ambia mtu tu nipeleke Silent Corner.
Silent Corner hapo.
Ama Silent Corner ni wapi? Ni hapo tu, atakuonyesha tu.
Utaonyeshwa. Na kuna wenye pia wanajua what ELMPIRE.
ELMPIRE ukifika tu hapa.
So
Pia unaweza tumia Google Maps. Utapata ELMPIRE. Una search tu ELMPIRE Media.
ELMPIRE ni kampuni kubwa kabisa hapa hivi. Nasema special thanks nini kufanya interview na mimi hapa hivi. I know ELMPIRE ni kampuni kubwa, itazidi kuwa kampuni kubwa hivi. Unasikia?
Yep.
Nyinyi endeleeni kupush local talent hapa hivi. Ngoja good at our place. Unasema ukibarikiwa tena wewe bariki mwenzako.
bariki, yeah.
Ni ukweli.
Au sio?
Sawa, pia sisi tumeshukuru manze.
Hata sisi tumeshukuru on behalf of the CEO and the entire family ya ELMPIRE, tunataka kusema thanks kwenyu kwa kutuvisit.
And the entire fraternity.
You've paid us a visit. Yeah, na I want to thank God for such a wonderful day.
Ndio kabisa.
Like hatukuwa tumeplan kitu kaa hii, but yeah, tuseme ni God.
Ndio. Hata mimi na thank nimekuja tu hapo mara ya kwanza mkakubali kufanya interview na mimi. Kumaanisha hao watu wako na roho safi. Unasemaje? Nashukuru my cameraman hapo anaitwa Shane hapo, pia ni producer hapo hivi. Ni director wangu hapo hivi, tena editor wangu hapo hivi, mimi mwenyewe hapa naitwa Vendras Mungala. My YouTube name ni MC Vendy 254. Fika hapo, like, subscribe and share. Thank you, nawapenda sana.
Thank you.